Kubwa na sifa ya mchezaji wakubwa lazima wapate kitu mwisho msimu, hata kama timu haijafanya kitu. Ukiangalia tumetoa katika wachezaji wanaowania tuzo ya kipa bora, tumetoa kipa bora yuko Aishi Manula. Katika sehemu ya beki tumetoa mabeki watatu, yuko pale Inonga, yupo Shabalala, yuko wa viungo karibia watatu, yuko pale Saido, yuko Chama, yupo Muzamiri. Katika ushambuliaji ndo tulikuwa hatuna mtu, kwa hiyo tukamtanguliza pale Saido Ntibanzonkiza, na huyo amefunga goli 17 hii leo, anaingia kwenye kuwania kiatu cha dhahabu. Kanuni inasemaje? Tunasubiri mamlaka itasemaje, lakini tunaamini sisi kama Simba kwamba Saido Ntibanzonkiza ndiyo mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na ndiyo MVP wa msimu huu. Ana takwimu bora kuliko mchezaji yeyote yule. Ana magoli mengi ya kufunga, ana magoli mengi ya kutengeneza. Ni mchezaji ambaye anastahili beyond reasonable doubt kuwa mchezaji bora. Kwa hiyo sisi Simba tunaamini tumekosa ubingwa kwa sababu tu, lakini tunaamini ya kwamba tuna wachezaji wazuri kweli kweli na wachezaji wenye quality na ubora wa hali ya juu sana, na ndio maana naona tumetawala tuzo za ligi kuu msimu huu, ni kwa sababu ya wachezaji ambao tuliokuwa nao. Kwa hiyo hatuna mashaka, tulikuwa hapa hii leo kuona ya kwamba na katika eneo la ushambuliaji tunaweka mtu wetu pale, tumemtanguliza Saido Ntibanzonkiza, amefunga magoli mawili, magoli 17. Msimu ujao atafunga magoli 39 kama jezi yake ilivyo.
Hamjamaliza msimu kinyonge, wana Simba wanafurahi. Tuambie, mara baada ya hii ni mechi ya mwisho, nini kinaendelea Simba?
Ya mpira wa miguu kuna kupata na kukosa, na mashabiki wa Simba wanafahamu hilo. Huwezi kupata kila siku. Kuna mwaka unapata, kuna mwaka unakosa. Kwa hiyo mwaka huu tumekosa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Kinachofuata hivi sasa, wachezaji rasmi tunavunja kambi, wanasambana, wanakwenda zao mavacation, wanakwenda kutembea, wanakwenda kupumzika, watu wanakwenda zao Dubai, wengine kila mtu na safari yake. Mimi mwenyewe ninasafiri na kwenda likizo fupi Vancouver, Canada. Yes. Mbona mmeguna?
Tumekubali, tunakubali, tunakubali.
Amekubali au hamwamini?
Tunakubali. Hatuna shaka.
Ana shaka eh?
Hatuna shaka nasemaje.
Yes, naenda zangu Canada kupumzika kidogo, nikirejea sasa tunaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine.
Sawa sawa.
Ahmed Abdalla, Ahmed Ali, tumeona msimu umekamilika, lakini kwenye takwimu klabu ya Simba imefunga magoli mengi na pia ndio klabu ambayo ina uhaba kufunga magoli, haifungi magoli mengi. Ni point tu ndio kimekuwa tatizo. Ni nini ambacho wana Simba wanatakiwa kisikie kutoka sasa kuelekea msimu mpya? Je, wategemee haya haya ama wategemee ndoo?
Simba hawezi kupoteana misimu mitatu mfululizo. Hilo la kwanza, wana Simba wanapaswa kulelewa na ninyi waandishi wa habari mnapaswa kulelewa. Tumepoteana misimu miwili, tunakubali, na hapo ndio mwisho pa kupoteana. Tunakwenda kujitafuta, na uzuri tunafahamu wapi tumekosea. Na Simba tunajua ubingwa tumepotezea wapi. Tumepotezea Mbeya, tumepotezea Kagera. Ni katika hizo mechi mbili ndizo ambazo tumepotezea ubingwa. Na manake ni kwamba tunakwenda kuifanya kazi yetu ipasavyo kuhakikisha kwamba msimu ujao pale ambapo tulipotezea ubingwa tusipotezee tena. Tunakwenda kufanya marekebisho, tunakwenda kufanya maboresho makubwa kwenye timu yetu, kuleta watu ambao tunaamini watakwenda kuisaidia timu yetu. Na hapa nizungumze na wanasimba, wamekuwa na pressure kubwa sana kuhusiana na usajili. Wengi wamekuwa na hofu kubwa sana kuhusiana na usajili. Niwaambie tu ya kwamba timu yetu sio mbaya kama ambavyo watu wengi wanataka kutuaminisha hivyo. Timu yetu sio mbovu kama ambavyo watu wengi wanafikiria hivyo. Tuna timu iliyokuwa bora kweli kweli. Tuna wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu sana ambao huwezi kuwapata katika timu nyingine yoyote Tanzania hii zaidi ya Simba Sports Club. Tuna viungo waliofanya kazi kubwa kweli kweli wakina Muzamir, beki bora leo tukimwona Shomari Kapombe akiongeza assist nyingi kweli kweli. Maana ni kwamba kwenye kituzo bora hapo, kwenye beki bora hapo kuna Shomari, kuna Shabalala, kuna Inonga, yeyote hapo anaweza akachukua. Kwa hiyo Tanga tunakwenda kuchukua tuzo zetu na baada hapo na kwenda likizo Vancouver, Canada kupumzika.
Utachukua watu wangapi kwenda huko Vancouver? Maana waandishi wa habari tungependa kukava.
Sasa ni masuala ya kwenda kupumzika, na ningeomba sana Kipindi hicho tusipigiane simu. Mniache nile nchi kidogo, baada hapo nikirudi tutaanza utambulisho.
Sawa, kama mashabiki wa Simba tuna kiu ya kukusikia wewe semaji Leba, nini kuelekea usajili mpya huu, japo unaweza ukatuambia chochote tukakuelewa.
Kwenye usajili hapa ningependa kuzungumza na wanasimba vitu viwili. Hivi sasa tetesi zimekuwa nyingi sana kiasi cha kuwavuruga mashabiki wetu. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba kwa hivi sasa wanapaswa kuwa watulivu. Kuwa watulivu kwa sababu tetesi zimekuwa nyingi kiasi ya kwamba zinapelekea hadi kuvuruga watu. Ziko tetesi ambazo zinatolewa kimkakati kwa lengo la kuwavuruga wanasimba. Unakuta tetesi nyingi wachezaji wazuri wanahusishwa na timu nyingine. Kila mchezaji mzuri anahusishwa na timu nyingine. Hii ni mkakati wa makusudi kuwaaminisha wanasimba kwamba wachezaji wazuri wote wanakwenda timu nyingine. Alafu wale wachezaji wa kuomba Mungu, wachezaji wa kupalilia kama moto wa kuni, wale wote wanahusishwa na Simba. Hizi ni tetesi za kimakusudi za kuwaambia wanasimba ya kwamba mnakwenda kusajili wachezaji wa kawaida ama wachezaji magalasa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba hizi tetesi zinafanyika kimakusudi kwa ajili ya kuwavuruga wanasimba. Lakini sio hizo tu, ziko tetesi ambazo timu inahitaji kusajili mchezaji, wanaamua kuzua tetesi ya kwamba Simba wanamtaka, alafu baadaye ijionekane ya kwamba wamempiga bao Simba kwenye kumsajili huyo mchezaji. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba ya kwamba hivi sasa wanapaswa kuwa makini na nani anazungumza, kwa sababu wako vijana wengi ambao wanatoa tetesi ambazo asilimia kubwa ni tetesi kwa ajili ya kuwavuruga watu. Wana Simba wawe watulivu. Taarifa rasmi za usajili zitatolewa na wanasimba wenyewe kupitia vyanzo vyetu rasmi vya taarifa, hasa kupitia Simba App. Lakini nyingine zote hizi niwaambie tu wanasimba kwamba zinabaki kuwa kama tetesi, lakini hizi safari hii sio tu tetesi, ni tetesi ambazo zipo kimkakati kabisa kwa ajili ya kuwavuruga wanasimba. Wawe watulivu, waende likizo, waende mapumziko. Tukirejea baada ya muda mfupi tunaacha kuachia, tunaanza kuachia mmoja baada ya mwingine.
Msemaji, utaratibu ni ule ule saa 7 kamili mchana au kuna utaratibu mwingine?
Yes, muda wetu wa utambulisho utakuwa ni saa 7 kamili mchana. Inaweza mchana. Inaweza ikabadilika kutokana na dili itakapokamilika, lakini muda wetu Simba Sports Club ni saa 7 kamili mchana. Tunaanza kushusha vyuma, na vyuma ambavyo vinakuja Simba Sports Club ni vyuma vya hatari. Yaani kuna huyo mchezaji mmoja akisimama mbele za kamera zenu waandishi zinazimika.
Brazil
Ni mtu hatari. Ni mtu hatari.
au ndio huko Canada unakwenda?
Mimi Canada, Vancouver nakwenda kupumzika. Wala sifati na kwa ufupi tu niseme ya kwamba wachezaji wote ambao Simba tunakwenda kuwasajili tumeshazungumza nao na wote wapo kwenye mstari wetu, wala hatuhadaiki hivi sasa kutafuta mchezaji, wala hatuhangaiki hivi sasa kutafuta mchezaji. Wachezaji wetu ambao tunawasajili tunawafahamu, tumeshaanza kuzungumza nao na wengine wamesha saini mkataba. Kilichobaki ni kuwatangaza tu.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.